Kwa mengi, subscribe tafadhali.
Mei. Hujambo na karibu kwenye matangazo ya Amka na BBC hii leo. Uko nami Ann Ngugi. Tulionayo katika Amka na BBC: wanafunzi 18 kati ya umri wa miaka 7 na 10 na mwalimu mmoja ni miongoni mwa waliouawa ndani ya shule yao jimbo la Texas, Marekani. Rais Biden amezungumzia swala hilo la kuhofisha.
I am sick and tired of it. We have to act. And don't tell me we can't have an impact on this carnage. It's time to turn this pain into action for every parent, for every citizen in this country. It's time to act.
Magari zaidi ya 1,000 jijini Dar es Salaam yameongezewa mfumo wa uendeshaji wa kutumia gesi katika hali ya kukabiliana na gharama ya mafuta ya petroli nchini Tanzania.
Kimsingi kitu chochote ikishaingia ndani ya engine, engine haijui kama hii iliingia ni gesi au ni petroli, kwa sababu ikishachanganywa tu hata petroli inakuwa kama mfumo wa gesi.
Kwenye waridi wa BBC tutakuwa tukimwangazia msanii Evelyn Wanjiru akisimulia usiri na hangaiko la kushika mimba akiwa ndani ya ndoa yake. Na gumzo hii leo tunauliza, je, hofu ya kuenea kwa COVID-19 ipo au la baada ya nchi nyingi kuondoa marufuku dhidi ya ugonjwa huu? Lakini kwanza tupate muktasari wa taarifa za ulimwengu naye Phyllis Mwatee.
Shukran Ann. Hujambo msikilizaji. Mtu mwenye silaha amefyatua risasi katika shule ya msingi ya Robb katika mji wa Texas wa Uvalde na kuwaua watoto 18 na mwalimu mmoja. Polisi walimpiga risasi mshambuliaji huyo. Salvador Ramos mwenye umri wa miaka 18 alinunua bunduki mbili na kumuua nyanya yake kabla ya kuelekea shuleni. Rais Joe Biden amesema ni wakati wa kuchukua hatua za kubadili sheria za kumiliki bunduki.
I spent my career as a senator and vice president working to pass common sense gun laws.
Nimetumia taaluma yangu kama seneta na makamu wa rais nikifanya kazi ya kupitisha sheria za matumizi bora ya bunduki.
We can't and won't prevent every tragedy, but we know they work and have positive impact.
Hatuwezi kuzuia kila janga, lakini tunajua zinafanya kazi na zina matokeo japo chanya.
When we passed the assault weapons ban, mass shootings went down.
Wazo ni kwamba mtoto wa miaka 18 anaweza kuingia kwenye duka la kuhifadhia bunduki na kununua silaha mbili za kushambulia watu ni makosa.
When the law expired, mass shootings tripled. The idea that an 18-year-old kid can walk into a gun store and buy two assault weapons is just wrong.
Akizungumza na waandishi wa habari, seneta wa Republican wa jimbo la Texas Ted Cruz ameelezea hofu yake, lakini akasema kuwa udhibiti wa matumizi ya bunduki sio njia mwafaka ya kuzuia uhalifu aina hii.
We are seeing way too many of these horrific mass and we need to devote far more law enforcement resources to stopping violent criminals, preventing these kind of absolute acts of evil.
Tunaona mauaji aina hii ya kutisha sana, na tunahitaji kutoa rasilimali nyingi zaidi ya utekelezaji wa sheria ili kukomesha wahalifu wa vurugu, kuzuia vitendo aina hii ambavyo ni vitendo vya uovu kabisa.
Mume mmoja raia wa Nigeria ambaye familia yake nzima imeuawa na watu wenye silaha katika jimbo la kusini mashariki la Anambra ameambia BBC kwamba walikuwa wakimtarajia mtoto wao watano mwezi huu kabla ya mauaji hayo kutokea. Mke wa Jibril Ahmed aliyekuwa mjamzito na binti zao wote wanne walipigwa risasi na kuuawa na watu wanaoshukiwa kutoka kundi linalotaka kujitenga la Biafra. Hayo yakijiri, wakulima 12 wameuawa na watu wenye silaha katika kijiji cha Gakudi kaskazini magharibi mwa Nigeria. Wakazi wanasema watu hao wenye silaha walivamia kijiji hicho na kuvamia wakulima walipokuwa wakisafisha na kuandaa mashamba yao kwa ajili ya kupanda kabla ya msimu wa mvua kuanza. Na Rais Zelensky amekejeli madai ya Urusi kwamba inapunguza kasi ya mashambulizi yake ili kuepusha maafa miongoni mwa raia wa Ukraine. Amesema Urusi inatafuta visababu tu, yani kwa nini imeshindwa kuivunja Ukraine katika muda wa siku 3. Hii ni BBC.
Naam, taarifa ya habari za dunia imesomwa kwako na Phyllis Mwatee. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Magharibi mwa Kenya, matangazo haya yanasikika kupitia West FM. Nchini Tanzania, matangazo haya Amka na BBC unayapokea kupitia Radio 5 mjini Arusha, na katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kutusikiliza kupitia Radio Muungano huko Beni. Pia unaweza kuyapokea matangazo yetu kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Tupo.
Mbashara. Hii leo uko nami Ann Ngugi nikiwa Nairobi nchini Kenya. Tunaanza na taarifa ya kusikitisha ambapo Rais wa Marekani Joe Biden amesema ni wakati sasa wa kuchukua hatua kuweka kubadili sheria za kumiliki bunduki. Ameyasema hayo kufuatia vifo vya wanafunzi 18 na mwalimu mmoja katika shambulio la risasi lililofanywa kwenye shule moja ya msingi huko Texas, Marekani. Gavana wa Texas Greg Abbott amesema mshukiwa aliyefanya shambulio hilo amefariki na inaaminika kuwa ameuawa na maafisa wa polisi. Halima Nyanza na taarifa zaidi.
I am sick and tired of it. We have to act.
Ni Rais Joe Biden akizungumza kwa uchungu na hasira juu ya shambulio hilo la risasi lililofanywa kwenye shule ya msingi na kusababisha vifo vya watoto wadogo wasio na hatia.
These kinds of mass shootings rarely happen anywhere else in the world.
Aina hizi za ufyatuaji risasi kwenye watu wengi hutokea mara chache katika maeneo mengine duniani. Kwa nini? Katika nchi nyingine watu wana matatizo ya afya ya akili, wana migogoro ya kifamilia, wana watu ambao wanapotea. Lakini licha ya yote hayo, aina hizi za ufyatuaji risasi hazitokei kwa mara ya kwanza zinavyotokea huku Marekani. Kwa nini? Kwa nini tuko tayari kuishi na mauaji haya? Kwa nini tunaendelea kuruhusu hili litokee? Ni wakati sasa wa kugeuza machungu haya kwa kuchukua hatua. Kwa kila mzazi, kwa kila raia wa nchi hii, lazima tuweke wazi kwa kila ofisa aliyechaguliwa katika nchi hii. Ni wakati sasa wa kuchukua hatua. Ni wakati kwa wale wote wanaozuia au kuchelewesha sheria bora za bunduki. Tunahitaji kujulisha kwamba hatutasahau, tunaweza kufanya mengi zaidi na tunapaswa kufanya zaidi.
We can do so much more. We have to do more.
Kwa upande wake, makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris akizungumza mjini Washington amelaani shambulio hilo na kusema inatosha kwa sasa kwa hayo kutokea.
Kila wakati janga kama hili linapotokea, mioyo yetu inavunjika, na kuvunjika kwa mioyo yetu sio kitu ukilinganisha na mioyo iliyovunjika ya familia hizi zote, na bado haya yanaendelea kutokea. Inatosha sasa, inatosha, inatosha. Kama taifa tunapaswa kuwa na ujasiri wa kuchukua hatua.
Naye gavana wa jimbo la Texas Greg Abbott amemwelezea mshambuliaji huyo.
Was Salvador Romas.
Mshambuliaji ni Salvador Romas, mwanaume mwenye umri wa miaka 18 ambaye ni mkazi wa Uvalde. Inaaminika kuwa alitelekeza gari yake na kuingia katika shule ya msingi ya Robb iliyoko Uvalde na bunduki ndogo ya mkononi, na inawezekana pia alikuwa na bunduki ya kushambulia masafa marefu. Alishambulia na kuwaua mauaji makubwa ya kutisha ya wanafunzi na mwalimu mmoja. Mshambuliaji huyo Romas ameuawa na inaaminika maafisa waliokuwa wakijibu shambulio hilo ndio waliomuua.
Believed that responding officers killed him.
Inadaiwa kuwa mshambuliaji huyo alimpiga risasi bibi yake kwanza kabla ya kufanya shambulio hilo. Vyombo vya habari nchini humo vinasema pia kulikuwa na wanafunzi wa sekondari katika eneo hilo.
Naam, tukitafakari hayo ni kwamba magari zaidi ya 1000 jijini Dar es Salaam yameongezewa mfumo wa uendeshaji wa gesi, wengi wamiliki wakilenga kukabiliana na gharama ya mafuta ya petroli. Bei ya mafuta iliongezeka kwa zaidi ya shilingi 300 mwezi Aprili nchini Tanzania na kuibua sintofahamu kubwa miongoni mwa raia wa taifa hilo la Afrika Mashariki. Licha ya mwamko mkubwa walionao watumiaji wa magari kubadili mfumo, changamoto inasalia kuwa ni vituo vya kujazia gesi kwenye magari yao yako wapi? Egan Sala na taarifa zaidi.
Mradi huu ulishika kasi mwaka wa 2018 huku magari yaliyolengwa zaidi yakiwa ni yale ya petroli.
Magari haya tumefunga kuanzia magari madogo ambayo tunasema ni kama ya ST, lakini tumeenda mpaka kwenye magari makubwa ma V8, na hapa karibuni tumefunga mpaka kwenye magari ya daladala. Kwa hiyo kuna baadhi ya daladala za abiria sasa hivi nazo zinatumia gesi asilia.
Uhitaji wa huduma hii unaendelea kukua siku hadi siku, jambo lililopelekea chuo hiki kuanzisha mafunzo ya muda mfupi kuongeza wataalam. Kama asemavyo Dr. Eusebi Nyari, mkufunzi wa chuo hiki cha DIT.
Tunaandaa mtaala kwa ajili ya mafunzo ya muda mrefu ili tuweze kufundisha hii kozi kabisa ya mambo ya gesi kwenye magari waweze kujifunza vijana wetu.
Ili kufunga mfumo huu, hatua kadhaa kuzingatiwa.
Kwanza tunachunguza gari yako, tunaangalia kama inafaa kufunga mfumo wa gesi, kwa sababu kama kwa mfano gari imechoka sana, inabidi kwanza tukushauri utengeneze gari yako angalau iwe nzuri. Kwa ujumla gesi haina tofauti na petroli.
Labda watu wanaogopa tu kwa sababu imeitwa gesi, lakini kimsingi kitu chochote ikishaingia ndani ya engine, engine haijui kama hii iliingia ni gesi au ni petroli, kwa sababu ikishachanganywa tu hata petroli inakuwa kama mfumo wa gesi.
Kwa mujibu wa wataalamu hapa, huwachukua wastani wa saa 2 mpaka 3 kulifunga ama kulibadili mfumo gari moja, ilhali magari 8 yakihudumiwa kila siku. Magari zaidi ya 200 yako kwenye foleni yakisubiri kubadilishiwa mfumo na kufungwa mfumo wa kutumia gesi asilia. Watumiaji licha ya kufurahia ahueni ya gharama za mafuta, bado wanazongwa na changamoto kadhaa. Hemedi Ramadhan ni dereva wa taksi mtandao.
Kituo ni kimoja na sasa hivi wameongeza cha pili ambacho kiko Tazara, lakini bado ukiangalia watu wa huku tunateseka sana kwenda Ubungo pamoja na Tazara, yani kumekaa kushoto na watu wengi wanapenda kufunga gesi. Shida ni vituo.
Tanzania iligundua gesi asilia kiwango cha futi za ujazo trilioni 23.
Naam, Evelyn Wanjiru Agundabweni ni msanii wa nyimbo za Injili kutoka nchini Kenya. Ila nyuma ya umaarufu huu kwa miaka 10, mwanadada huyu aliishi na siri na hangaiko la kushika mimba tangu alipoingia kwenye ndoa. Nilipata fursa ya kuzungumza naye msanii huyu kwenye sehemu ya Waridi wa BBC akizungumzia msisimko alionao baada ya kujaliwa mwana.
Kwanza kabisa nataka kusema asante sana kwa Mungu kwa sababu amefuta machozi, ametoa aibu kubwa sana, ametuheshimisha mimi na mume wangu. Ni ushuhuda kubwa sana kwa maisha yangu na pia kwa maisha ya familia yangu. Kweli mimi nilikuwa nimeolewa nikiwa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, kwa pale honeymoon kidogo unafikiria tufanye huduma kidogo.
Kwa mengi, subscribe tafadhali.